Mkuu wa wilaya ya Kondoa Fatuma Nyangasa ametembelea kambi maalumu ya uchunguzi na matibabu inayofanyika katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Ziara yake hiyo ililenga kuangalia maendeleo ya utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wa Kondoa. Katika ziara hiyo, mkuu wa wilaya aliambatana na viongozi mbalimbali wakiwemo mkurugenzi wa Amana Benki, viongozi wa JAI, afisa wa afya pamoja na madaktari bingwa.
Ndugu zangu, watu wa JAI wamekuja hapa kwetu, si kwamba hawana sehemu nyingine ya kwenda. Wana maeneo mengi tu ya kwenda, lakini waliona waje Kondoa ili waje watusaidie wanakondoa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kazi kubwa ambao wameifanya kwa kipindi hiki chote ambacho wako hapa. Matibabu ya kibingwa yana gharama kubwa sana, si tunafahamu hilo? Kwa hiyo wao wamekuja na madaktari bingwa wengi tu kuhakikisha kwamba tunapata huduma. Sasa hilo ni jambo kubwa sana. Kwanza huduma ambazo wanazitoa hapa ungeweza kuzipata Dar es Salaam. Kuna nauli, kuna muda, lakini kuna gharama ambayo ungeweza kuitumia pia kwa ajili ya kupata matibabu hayo. Lakini tofauti na hilo, wao wamekuja hapa. Lakini sio tu kuja hapa, wanakuja hapa wakikupatia huduma hii bure. Kwa hiyo una kila sababu ya kushukuru. Nimefurahi kwamba mmejitokeza kutumia fursa hii. Lakini pili ni waombe tuwe wavumilivu, tuwe watulivu, tufuate maelekezo kadri ambavyo tunapatiwa ili tuweze kupatiwa huduma. Huduma zinazotolewa ni bora kabisa, na nirejee kusema ni huduma za kibingwa. Sasa tunapozungumzia huduma za kibingwa, sisi wote tunafahamu kwamba licha ya jitihada kubwa na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya kuhakikisha tunapata huduma hizo kwa kuleta madaktari, lakini bado hawajatosha. Bado hawajatosha kulingana na mahitaji yetu. Kwa hiyo wakati yeye anaendelea na jitihada kuhakikisha tunapata madaktari wanaojitosheleza, wenzetu hawa wamekuja na mbinu mbadala. Wanajiorganize, wanakuja wao wenyewe madaktari bingwa kuja kutusaidia huku tulipo. Kwa hiyo niwashukuru, niwapongeze kwa kuja, lakini mwisho niwashukuru wenzetu mbele yenu hapa kwa kazi kubwa ambao wanaifanya tangu wamefika hapa. Kwa hivyo tunawashukuru sana ndugu zetu JAI kwa kazi hii ambayo mnaifanya. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa uhai, lakini aendelee kuwapa afya njema ili muweze kuwasaidia Watanzania wengi zaidi.
Sisi kama wanaamana tumefarijika sana kwa mapokezi ambayo tumepata hapa, na nia yetu ilikuwa ni kuhudumia wagonjwa takriban 2000. Daktari ametoa takwimu kusema kuwa ni kama zaidi ya 1500, lakini ambao wameonekana mpaka sasa ni zaidi ya 2000. Na kama Amana tunaangalia sehemu tofauti za Tanzania ambazo zina uhitaji kama huu. Ni sehemu ambazo zipo mbali, lakini unakuta vifaa na madaktari bingwa hawawezi kufika ama kupatikana katika sehemu zile. Kwa hivyo tunahakikisha kuwa tunawawezesha wafike ili waweze kupeana huduma tofauti tofauti. Na pia ni washukuru JAI sana kwa sababu tumeungana pamoja, tumeshikana pamoja na tunaona faida ambayo inapatikana. Wananchi wanaweza kupata matibabu tofauti tofauti kutoka kwa madaktari bingwa. Tunapunguza ule mzunguko wa wananchi ama zile njia ambazo wangepitia mpaka kufikia matibabu kama haya. Na daktari ameongea kuhusu pengine kutakuwa na baadhi ya wagonjwa ambao hawataweza kupata matibabu kama ya kufanyiwa upasuaji, lakini ni kitu ambacho nilikuwa tayari nimezungumza na timu yangu kuwa tuangalie kama tunaweza kuchukua namba fulani ambayo tunaweza kuleta madaktari bingwa wachache ili waje washughulikie wale wagonjwa ambao watakuwa wamebaki.
Takbir. Takbir.
Na kwa hivyo sisi tutaendelea kwa sababu hii ni mojawapo ya kutoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutaendelea kuangalia, na si eneo hili peke yake. Tutaangalia maeneo tofauti tofauti ya nchini ambapo wana uhitaji kama huu ili tuweze kuwafikia.
Tumeweza kuona wananchi wengi wa Kondoa hapa wenye matatizo madogo madogo na wenye matatizo makubwa makubwa. Na mpaka leo registration yetu inasoma zaidi ya 1500. Katika hawa kuna ambao wanahitaji operation, Upasuaji. Lakini katika huu upasuaji ni wengi sana na muda ni mchache ukilinganisha na ukubwa wa theater, kwamba wataalamu wapo lakini theater haitoshi, vitendea kazi havitoshi, sengine na ile manpower ya wahudumu wa afya hapa ni wachache. Kwa hiyo inabidi tu improvise. Kuta kuna hiki hakijafanyikana, madaktari wanaingia wanasaidiana huko huko. Kwa kuna namba ya wagonjwa ambao na uhakika watakuwa hawataonwa, aidha wataonwa lakini intervention haitafanyika. Kwa hiyo wito wetu kwetu wataalamu, kwa wadhamini wetu, tunaomba msichoke, muendelee kutushika mkono na kuwashika mkono wa Tanzania.
Ni ombi letu tena kwa Amana kwamba wajaribu sasa kuliangalia hilo, ni namna gani ambavyo tunaweza tukaliangalia na kuliendea kwa pamoja. Ni imani yetu kwamba wanapotoa sadaka basi inazidi kumea. Lakini pia tuwaombe viongozi, namuona katibu pamoja na DMO hapa, kwamba watuvumilie na wavumilie Amana kwa ajili ya kuwatengeneza hawa. Hichi ni chombo kimewekwa na chombo hichi lazima kitumike na binadamu. Mfano wake ni kama ile safina ya Nuhu. Alipotengeneza Nuhu safina, ilikuwa haina maana kinachoangaliwa ni ile rangi ya ile safina, hapana, bali yaliangaliwa ile matumizi ya ile safina, na kweli ile safina iliweza kuwafaa watu wakaingia kule ndani, na kila alioingia kule ndani alisalimika. Sasa ni imani yetu wananchi waliotoka nje wakaja hapa wameingia kwenye hii safina, kama mfano wa ile safina ya Nuhu, kwamba ni mategemeo yao kwamba wao watapona na wataokoka kutokea hapa. Sasa ni jukumu la wale ambao wana ile nafasi, kwa nafasi ya JAI, nafasi ya ofisi ya mkuu wa wilaya, nafasi ya Amana, kila mmoja atumie nafasi yake ili hao wananchi wao waweze kuhuika na kwenda kuijenga jamii.
Ziara hiyo iliambatana na shughuli ya upandaji miti ikiwa na lengo la kuhamasisha uhifadhi wa mazingira.
Subhanallah. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu Akbar.
Kambi hii ya matibabu iliyoratibiwa na Taasisi ya Tabia Njema za Kiislamu JAI na kufadhiliwa na Amana Benki inatarajiwa kumalizika kesho siku ya Ijumaa, na kilele cha ufungaji wa kambi hiyo kufanyika katika hoteli ya Morena, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Nikiripoti kutoka wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma, ni mimi Masudi bin Ali wa Jai Online TV. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Like na kucomment.